Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote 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 kupitia jina la Kristo Yesu. Leo nimekuja na mada isemayo kwamba kweli Mbarikiwa anaweza kufungwa mara ya pili. Ni kweli au kweli au yani kama ni swali ambalo unajiuliza kwamba kweli mzee wetu anaweza akafungwa tena mara ya pili, na je, ikiwa au siombi hivyo, lakini ikitokea akafungwa tena mara ya pili itakuwaje? Kwa nini nimesema kwamba kweli Mbarikiwa anaweza akafungwa mara ya pili? Ni kwa sababu kwanza nikiangalia hata yani lazima ni maswali ambayo tunajiuliza kama watoto, kama watoto wake katika Bwana, kwa sababu tukiangalia hata ile kesi iliyompeleka gerezani mara ya kwanza, tunaona kabisa alikuwa na vidhibitisho vyote, yani kwamba labda alikuwa ingetokea kwamba labda alikataa kusajili kanisa, amegoma kabisa, amesema mimi sitaki kusajili kanisa, mimi namwamini Mungu tu, mimi sitaki, sina muda na kusajili hayo, sina muda nayo. Ingetokea labda mzee amesema hivyo, tungejua labda kweli mzee alikuwa hataki kusajili kanisa na kulikuwa na uhalali wa kufungwa na kuwa hivyo ambavyo ilikuwa. Sasa tunavyoona kwamba mzee alikuwa na vithibitisho vyote, makaratasi yenye mihuri na sahihi za viongozi ambao kabisa walitia sahihi zao pale wakati anashughulikia usajili, ila yeye hakupewa. Yani ameomba usajili hajapewa, alafu yeye akapewa kesi na kufungwa, ikawa hivyo ambavyo ilikuwa. Sasa kama watoto tunajiuliza kwamba ikiwa kwa kesi ile ambayo vithibitisho vyote alikuwa navyo, ndio maana yeye aliimba akisema kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali maneno yangu? Kama wamezikataa sahihi zao, wamekataa mihuri yao, wamekataa vitu kabisa ambavyo viko wazi, unajua kabisa huu ni muhuri wa serikali. Sasa Mbarikiwa aliupata wapi? Tuseme labda yeye alikuta wapi? Sasa hii ni sahihi ya mtu fulani, hii ni sahihi. Sasa alikutaje? Sasa ikiwa nyaraka hizo zilikataliwa, basi itakuwaje wakubali maneno yangu kama wameyakataa maneno yao, kama wamekataa mihuri yao, kama wamekataa sahihi zao, kama wamekataa sauti zao, watawezaje kunikubalia mimi? Watawezaje kusikia sauti yangu? Na ndio maana wakati ule, wakati wa ushahidi, ile kesi ambayo ilimpeleka mzee gerezani, kuna kaka yangu mmoja alisimama sasa wakati anatoa ushahidi, amejieleza mtu wa Mungu, ametoa zile karatasi zote, ameonyesha hii hapa mzee alifanya hivi, hii hapa tukafanya hivi, si kawaje. Akawepo wakili pale, wakili wa serikali Dominic Musha, akawa anamuuliza si kawaje, si hivi yani. Baadaye akakuta anachengesha, baadaye akamwambia, sikumbuka alimuuliza swali gani, alichoka, anaitwa Zawadi Mwaibako, alichoka, alisema tu wewe wajua. Yani anakuta sasa atumie lugha gani? Kwa hiyo kwamba tuseme sasa kikosi kazi ni kanisa au si ni nini au nini? Baada ya kuta huyu mtu, mbona mimi nilivyoeleza viko wazi, huku kwingine anakwenda na kuchukua nini, anataka nini? Baada ya yule mtu wa Mungu alishia kusema wewe wajua, akaishia tu hapo, kwa sababu akuta kila neno anajaribu kuongea linaonekana yani si kitu, anajaribu kuonyesha hiki, anaonyesha kile, basi ikabidi mwisho aseme tu mimi sijui, ila wewe wajua. Sasa kama watoto wake katika Kristo Yesu tunajiuliza kwamba ikiwa mzee alikuwa na nyaraka zote za kuonyesha kabisa kwamba amefuatilia kitu hiki, amefuatilia usajili, lakini hajapewa. Na je, kwa kesi hii ambayo ameshtaki, yeye ameshtaki, baada ya kushtaki ameambiwa wewe hapana, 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 wewe hujashtaki, wewe kesi yako hatuijui. Jamani, mimi nilishtaki kwenu, mlinipa na arabi. Hatujui mambo ya kushtaki hayo, sisi hatuelewi chochote, hujashtaki kokote. Na hii arabi labda nilipewa na Mwakipesile kule Tukuyu. Utajua wewe ulikoitoa. Haya, sawa, asante. Mtu asimama sema mtoto wa kike, mtoto wa kiume badala ya mtoto wa kike. Sasa hayo ni mambo ambayo yanatufanya tujiulize kwamba je, inaweza ikatokea mzee akafungwa tena mara ya pili au inaweza ikawaje? Yaani hayo ni masuala ambayo tunajiuliza kwamba ikiwa kwa kesi ile ambayo vidhibitisho vyote alikuwa navyo, mambo yote ya kuonyesha kwamba ameshughulikia usajili alikuwa nayo, alikuwa nazo, ushahidi wote alikuwa nao, lakini ulikataliwa na kuambiwa kwamba hiyo ni kopi, sio nini. Sasa hata kama ni kopi, mimi nilikuta wapi sasa? Nilikuta wapi? Tuseme basi kama ni kopi, mimi yani sasa vitu ambavyo maswali ambayo yalikuwa yaeleweki. Sasa yanatufanya tuwe na maswali mengi kwamba je, mzee anaweza akafungwa tena mara ya pili, na je, ikiwa atafungwa itakuwaje? Hatuombi afungwe, hatutamani afungwe, kama ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akiongea mara nyingi kwenye maeneo mbalimbali kwamba imetosha Mtoto wake, amesema kwamba imetosha na hawezi kushtaki. Kama tu ameshtaki na amegeuziwa kesi, atashtaki wapi tena? Kwamba labda atadai fidia, atamdai nani? Atamdai nani? Na ni kipi ampe kiwe sawa na mtoto wake, mtoto wa pekee? Ni kitu gani atapewa? Yani hicho ndo aseme kwamba yani hiki kumbe bora mwanangu ameuawa, yani nimepewa hiki, nimepewa kitu kizito sana. Ni kitu gani atapewa kiwe badala ya mtoto wa pekee? Au ashtaki kwa nani? Labda kama tu kushtaki kesi, kama tu yeye kushtaki, yeye ndo amegeuziwa kibao, basi ashtaki kwa nani? Adai nini? Apewe nini? Kwa ajili ya nini na kufanyia nini? Sasa yeye mwenyewe mzee amekuwa akiongea maneno mengi kwamba ingetosha tu kuhangaishwa mahakamani, ingetosha tu hicho kilichofanyiwa kwa mtoto, ingetosha tu, kwa sababu hakuna kitu ambacho yani hakipo ambacho kitamnufaisha wala hakipo. Nanukuu mimi maneno yake, nanukuu maneno yake kwenye maeneo mengi kwamba hata kama labda itaonekana labda pengine kesi imeondolewa mahakamani au Mbarikiwa kama labda atataka fidia, atake fidia gani? Yani atake apewe nini kiwe badala ya mtoto? Kama kushindwa ameshashindwa, kama kushindwa ameshashindwa. Kwa sababu sasa kama Mungu ameweza, kama labda pengine Mungu ameruhusu jambo hili, kwa sababu tunajua Mungu angeweza kulinusuru, tunajua kabisa. Hebu kwanza nisome maandiko kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15 na nasoma kuanzia mstari wa 32. Maandiko yanasema, ndipo Samueli akasema, nileteni hapa Agagi mfalme wa Waamaleki. Basi Agagi akamwendea kwa utepetevu, naye Agagi akasema, bila shaka uchungu wa mauti umeondoka. Lakini Samueli akamjibu, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Basi Samueli akamkata Agagi vipande vipande, akamkata Agagi vipande mbele za Bwana huko Gilgali. Hapa unaona aliyefanya uovu ni mtu mwingine, aliyemwaga damu ni mtu mwingine, lakini anaambiwa kwamba hivyo vivyo hivyo mama yako naye atalia kama walivyolia wanawake wengine, kama ambavyo umekuwa sababu ya mwanamke yule kumlilia mtoto wake, mwanamke yule kutokuwa na mtoto wake, na wewe pia mama yako atalia. Unaona hapa aliyefanya mamake hayupo hapa, mamake hakuwepo, mamake hakumtuma kwamba nenda kule ukaue watu wa Mungu kule ukaue watu, hakumtuma. Lakini Mungu alivyoamua kulipiza kisasi, alimpitia naye mama yake na aliona uchungu wa kufiwa. Sasa sio kwamba sisi tunapenda labda tuone mtu akiumia au tuone mtu labda, kwa sababu mwingine anasema sasa mtoto hawezi kurudi hata kama waliofanya hivyo au waliofanya hivyo wanaweza labda Mungu akawaadhibu, mtoto hawezi kurudi. Ni kweli mtoto hawezi kurudi, na labda Mungu mwenyewe afufuae wafu aweze kuamua wewe mwenyewe, lakini mtoto hawezi kurudi. Na sisi sio kwamba tunatamani, yani sio kwamba sisi tunatamani kwamba labda kuna kitu, ila sasa shauku yetu na mioyo yetu ni kwamba walau ifike wakati kuwe na usawa, yani asiwepo mtu ambaye anajua kwamba mimi nina uwezo wa kuua mtoto wako, naona cha kunifanya, naona kwa kunipeleka kushtaki na kugeuzia kesi, wewe ndo unapewa, wewe ndo unakupa kesi, alafu ushahidi unakuwa upo hivyo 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 hivyo. Sasa nimesema kwamba je, mzee wetu anaweza kufungwa tena? Nadhani hapo nimefafanua maswali yangu, nimefafanua fundisho langu kwamba mzee wetu anaweza akafungwa tena. Hatutamani afungwe, lakini tunajiuliza kwamba ikiwa kwa kesi ile ya kwanza alikuwa na nyaraka zote za kuonyesha kabisa ameshughulikia swala la usajili, lakini akafungwa, je? Sawa, asante. Na ikiwa atafungwa itakuwaje? Ikiwa atafungwa tunajua tu kabisa kwamba kama mtoto hayupo na mzee, kama mtoto ameondolewa alafu mzee akafungwa, tunajua kabisa kwamba lengo la kumfunga linakuwa ni kummalizia pia yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunajua mengi, na kuna watu wanahisi kwamba labda sisi tunaongea sana, yani wale watoto wa Mbarikiwa wanaongea. Hapana bwana, anayesema hivyo anakudanganya. Sisi hatuongei, yani hatujaongea hapa, tumeongea si robo, hata robo haijafika katika mengi tunayoyajua, hata mengi hayajafika. Sasa kuna wakati niwe kusoma kitabu cha Timotheo, anaambiwa na baba yake katika Bwana Paulo, wakati anaondoka anamwambia, Mimi naondoka na, lakini Iskanda Mfuashaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, ila wewe ni nadhani utajua ujihadhari naye kwa namna gani Iskanda Mfuashaba. Unaona maneno ya mwisho, na tunajua kabisa maneno ya mwisho yanavyokuwa na nguvu sana. Mzazi anataka kuondoka, anakwambia, anakupa wasia wa mwisho na kuelekeza hiki mwanangu, hiki kile. Basi pale anamwambia mwanae kwamba Agagi nani Iskanda Mfuashaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, na wewe mwanangu ujihadhari naye. Na Daudi naye anamwambia mtoto wake Sulemani kwamba yule mtu yule alionyesha ubaya mwingi kwangu, na usimwache mvi zake zishuke ahera kwa amani. Yaani yeye Daudi hajamuua, yeye Daudi hajalipiza kisasi, Daudi hajamgusa, lakini anamwambia Sulemani kwamba wewe ni mtu wa akili, huyu mtu usimwache hivi hivi, utajua wewe namna ya kumfanya. Na ni kama anamwachia maamuzi kwamba utajua namna ya kumfanya, alafu hapo hapo anamwelekeza kwamba usiache mvi zake zishuke ahera kwa amani. Sio kwamba sisi mzee wetu anatuambia kwamba nikifa au nikiuawa fulani na fulani na fulani muue. Hapana, sisi silaha yetu ni neno la Mungu kama ilivyoandikwa kwenye tenzi namba 71 kwamba mteteni Yesu, silaha ya Injili vaeni daima. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba silaha yetu sisi ni kuongea, ni Injili, ni kuongea. Yaani tutakutaja kwa ubaya wako, tutakutaja, yani tutataja hatua kwa hatua, jina lako litaandikwa na litasomwa vizazi na vizazi, kama tunavyosoma kina Iskanda Mfuashaba, basi na wewe tutakuandika jina lako. Yani hata mtu atakayekuja, kila mtu atakayekuja vizazi vya mbele huko, Mungu anaweza asilipize kisasi kwako. Yani Mungu anaweza akakuacha tu wewe ukapita, lakini baadaye siku zitakazokuja huko mbele, kama tu unaweza ukafanya jema kama Daudi aliambiwa kwamba kwa sababu ya kufanya vizuri kwa Mungu basi ufalme hautaondoka kwenye ukoo wake, kwa watoto wake. Basi kumbe pia mtu akifanya vizuri, ile baraka inaweza ikashuka kwa uzao wake mpaka kwa wajukuu na vitukuu. Lakini pia mtu akifanya upumbavu, mtu akifanya hovyo, ule uovyo wake unaweza, ile laana inaweza kumtafuna vizazi na vizazi na wajukuu. Kwa hiyo tunaweza sisi tusiwepo, Mungu anaweza akaruhusu tusiwepo kwa ajili ya utukufu wake tu, anaweza akaruhusu yani kwa namna nyepesi sana tusiwepo, lakini maneno haya yataishi vizazi na vizazi. Mungu hasahau. Sasa kila mmoja tumtaja kwa ubaya wake, yani tusianze kubalansiana sasa kwamba nyie mnataja majina ya watu, mmetaja imetosha. Yani huwezi kuwa umefanya ubaya kwa mzee wetu na sisi tunajua kabisa kwamba fulani amefanya 1, 2, 3 mpaka ikawa hivi na hivi na hivi. Halafu sisi tuingie kuombea. Wewe ulifanya vitendo, ukuingia kuomba pale, ukuingia kuomba mpaka ikawa hivyo ambavyo inaweza ikawa. Umefanya, na baada ya kufanya matendo yako yakawa na matokeo mabaya namna hiyo. Alafu baadaye kusema sasa mimi kujisemesha mnisamee, unajua mimi sikujua kama yani ingekuwa hivi. Yani mimi tu, yani mimi tu nilisema tu, mimi tu nilimtuma, mimi tu nilifanya, yani mimi tu, yani mimi tu, yani mimi sikushiriki. Hapana. Kila ubaya una malipo yake na kila wema una malipo yake. Haijalishi utapata malipo hayo au hautapata malipo hayo, kuna uwezekano baraka yako au laana yako ikawafata wajukuu na mpaka wakalani na kuchukia sana kwamba kwa nini tumezaliwa na babu kama yule, kwa nini tumezaliwa na baba kama huyu, kwa nini tumezaliwa na mama kama huyu ambaye alishiriki kumtesa mtu wa Mungu. Nimesema kwamba je, Mbarikiwa anaweza akafungwa tena? Na ikiwa anaweza akafungwa tena inaweza ikawaje? Ikiwa akifungwa tena tunajua kwamba lengo sio kumfunga tu, kwa sababu ile nyingine, kesi ile nyingine ilisemwa kwamba alikuwa anarekebishwa, anaelekezwa, sijui usajili. Asante. Sasa hii ameshtaki, imekuwa hivyo ambavyo imekuwa. Kwa hiyo hatuombi afungwe, lakini tunajiuliza kwamba je, kama ile ambaye alikuwa na vidhibitisho vyote na nyaraka zote lakini zikakataliwa na mpaka mzee akaenda gerezani, na je, na hii anaweza akafungwa? Hatuna namna. Mungu anaweza akaruhusu hivi tuwe wanyonge na zaidi ya wanyonge, lakini je, akifungwa itakuwaje? Sisi silaha yetu ni neno la Mungu, silaha yetu ni Injili. Na mzee amekuwa akituhamasisha katika maeneo mengi kwamba sitaki mmiliki silaha, sitaki mdhuru mtu, sitaki muue mtu, kwa sababu wapo watu ambao unakuta wanakuwa hawajaokoka vizuri, ndo amefika kanisani, hajamaliza hata muda mrefu, yani hajui uokovu ndo unaanza kuingia. Sasa pale ambapo uokovu unaanza kuingia, anakuta mzee wake anafanyiwa hovyo.
Basi anaweza akachukua sheria kama ambavyo Petro alimkata sikio mtu mwingine. Sasa mzee anasema mimi sijawatuma hivyo na sitaki mfanye hivyo, na anakataza kabisa. Na hiyo tunamshukuru Mungu tumeitii, lakini silaha yetu ni neno la Mungu, silaha yetu ni Injili. Kila mmoja atatajwa kwa ubaya wake sawa na alivyoshiriki, na mpaka yani sio kwamba basi mtu asema sasa mnisamee mwishie tu hapo. Yani sisi hapa ndo tunaongea, tunakupa tahadhari kwamba ukifanya mabaya utapongezwa, ukifanya mema utapongezwa. Yani ukifanya mabaya utaambiwa, utasemwa tu vizuri, kama vile ambavyo ukifanya ubaya, ukifanya wema unataka utangazwe, kila mtu ajue wewe ni mwema, basi upendo usipende, ukifanya ubaya na wenyewe pia utatangazwa. Kwa hiyo tutamtaja kila mmoja kwa ubaya wake, kama ambavyo Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwa Paulo, lakini Paulo kabla ya kuondoka anamwambia mwanae Timotheo kwamba Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, lakini ujihadhari naye. Kwa hiyo na sisi mzee, wapo watu ambao wanakuwa wanatuambia, yani hiyo sio siri. Kuna watu wanakuwa wanatuambia kwamba jamani, wanangu fulani yule mtu ni mbaya sana, amefanya 1 2 3 4, fulani mjihadhari naye. Mimi naweza nisiwepo, au hatujui Mungu anaweza akaamua nini mbele, akaruhusu nini, anaweza akaruhusu tuwe mikononi mwa waovu na tufanye chochote na hata kutuondoa, lakini fulani bindi fulani kwenye makini naye, muwe na hadhari naye. Kwa hiyo yani anasema mzee, sio kwamba asemi, anasema kwamba fulani na fulani na fulani na fulani kuwa makini naye, lakini fulani na fulani na fulani msimsahau, kwa sababu alinitendea jambo 1 2 3 na limenisaidia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo niwepo nisiwepo, kuweni makini na mtu huyu, au mpendeni sana mtu huyu, mshukuruni sana na msisahau kabisa wema ama ubaya wake. Kwa siku ya leo niishie hapo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye kutoka nyikani, sehemu ya ukiwa, sehemu ya upweke, sehemu ambayo yuko peke yake, akisema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na njia zake nzuri ama sawa na njia zake mbaya. Anaheri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana, apate kupumzika mara baada ya tabu zake. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.